Leo tupo na Dr. Hudi Hudi, lakini wallahi amesoma dini, sio katika watu ambao wamekuja kujipweteka. Amesoma dini na nimefanya naye kazi kubwa sana za midaharo mbalimbali, nimefanya naye kazi kubwa sana za kutangaza dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, na mshukuru Allah, lakini pia na ndugu yangu la akhi Ustadh Shafi Shomari Pango kwa kupata mwaliko huu na kuwa hadhiri hapa. Ni sehemu ya mahaba katika kufahamishana na kuelimishana juu ya masala ya kheri inshallah. Kama alivyotangulia kusema ndugu yangu hapo Ustadh Shafi Shomari Pango, historia yangu mimi binafsi huwa sipendelei sana kuizungumza au kuonyesha kama nina tija kubwa sana kwenye maisha yangu, ila huwa namshukuru Allah kwa kuniongoza. Mayahdihillah fahuwa almuhtadi, aliongozwa na Allah huyo kaongoka, na alioachwa na Allah akapotea, falan tajida lahu waliya murshida, hatopatikana rafiki wa kumuongoza. Kwa mimi huwa namshukuru Allah kwa kuniongoza. Mama yangu hivi sasa ni mchungaji wa kanisa, mama yangu mzazi, mimi ni first born wake, ila alhamdulillah baba yangu ni Muislamu kwa sasa, na mdogo wangu mmoja katika familia pia nimebahatika kumuingiza katika Uislamu. Waliobakia mama yangu na wadogo zangu wengine wote ni Wakristo, na mama ni bado mchungaji. Na mimi baada ya kuiona nuru ya Uislamu, namshukuru Jalal, nilipokelewa mikononi mwa Waislamu ambao waliniambia kwamba katika Uislamu ili uelewe dini lazima usome, lazima ukae ujifunze. Kwa kutoka wakati ule nilikaa darasani nikajifunza, na ndio maana mpaka hivi sasa sipendi kujivunia Ukristo zamani, sipendi kujivunia kwa sababu katika Uislamu nimesoma kwamba Uislamu ndio dini bora ya kujivunia nayo.